Naona shabiki wamebeba jogoo hili, lakini kuna picha ya Fiston Kalala Mayele. Sasa sijui kwamba ndo anakwenda kukabidhiwa hilo jogoo ama linachinjwa tu watu wale supu kwa ile furaha. Mambo vipi?
Safi sister.
Unaitwa nani?
Naitwa Festo, nimetoka Chunya.
Festo. Na umetoka Chunya.
Yeah.
Nini kimekuvutia mpaka uje huku?
Kilichofanya nifike maeneo kama haya sana sana sina mengi kama unavyomuona Mayele. Ananipa raha sana nikiwa namuona uwanjani. Kwa hiyo leo tutampatia huyu jogoo kwa mikono yote miwili, lakini tumeungana watu wawili kumleta huyu jogoo hapa. Niko na ndugu yangu naye anaweza kaongea machache.
Sasa mbona ndugu yako kanuna sana?
Sasa sija
Yeah.
jogoo, huyu jogoo.
Na vibe mpaka naumwa. Yaani wape salamu hao mikia. Hao mikia tuko live na uji wa mgonjwa tumeshakunywa.
Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Imani Mgonambali.
Wewe Imani ulikuwa unasoma tu ramani yani uelewelewe.
Yeah.
Kwa mimi nikajua umenuna bwana.
Na vibe mpaka nataka nipasuke.
Sasa mbona umevaa uzi afu mwenzako hajavaa uzi?
Uzi na vitendo vingi vya timu yangu, sio hivyo tu, pia na vya ndani, na vya ndani viko vingi kama unavyoniona toka chini mpaka moyoni.
Labda kwanza kwenye ukweli. Siwezi nikaipinga timu yangu.
Kwa hiyo niko vizuri sana kwenye ushabiki. Unaona? Unaona kama hili mwenyewe kwanza ukishaiona hii chata mwenyewe ukishaiona.
Doze, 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 batu ba Kongo.
Hey, sina mengi ya kuongea, ladha imenizidi.
Anthony Lugazi oye.
Sasa subiri kwanza. Nyewe kwa nini Mayele wakati wapo wachezaji wengi wanaopiga mwingi pale Yanga?
Mayele, ngoja kwanza naomba niongee.
Kwa wakati
Mayele nampenda sana, ndio maana leo nimemletea huyu jogoo. Mayele kwanza akiwa uwanjani ananifurahisha. Kazi alionayo uwanjani. Mwenyewe muda ukifika utaiona kazi ya Mayele hapo ndani.
wanamzuia, lakini baada ya muda wake ukishafika wanajua.
Atatetema hapa. Kuna pononga baba paroko.
Nikwambie kitu, wanamzuia wanne wanne, akishapata kitu anafunga magoli magumu yule msela hatari.
Sasa Mbeya City wanasema leo sawa, mtakabidhiwa kombe lenu, lakini wao lazima uchane ule mkeka kwamba mnamaliza ligi lakini wanawafunga wao.
Labda wakaambia mabonde kwina makesho, mabonde kwina makesho hapo hapo uwanjani, ndio akawaambia hayo mambo.
Ngoja kwanza. Sikia, ngoja naomba niahidi. Naomba niahidi. Ikifungwa Yanga leo na Mbeya City, Chunya siendi na hamia Morogoro.
Jamani, mnamsikia? Anasema Yanga ikifungwa haendi Chunya ambako ni kwao, atahamia Morogoro.
Na ama naenda Morogoro.
Bwana, sasa mimi nataka nisikie kutoka kwenu.
Ama
Nyinyi mnahisi Mayele leo atatetema mara ngapi?
Mayele kwa jinsi alivyonipa ladha, alivyotetema mpaka leo nimesahau.
Kakupa laza. Laza.
Mpaka nimesahau ametetema mara ngapi?
Laza, ladha au furaha.
Ladha.
Mayele wewe.
Ya.
Anatetema mara mbili dada, mara mbili anatetema,
Wapi ehe?
Alafu apige ile mkononi tuone.
alafu na fei na fei.
Ipige ile mkononi ile. Ipige mkononi ile. 1 2 3 4 1.
Jamani. Haya bwana, kuna zawadi ya jogoo eh?
Wewe basi dada tunashukuru.
Sawa, haina noma.
Asante, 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 asante.
Hawa ni washabiki ambao wamejitokeza nje ya uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mwanza, jijini Mbeya, ambapo watakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC. Niko nao hapa washabiki. Habari yako?
Habari nzuri mama.
Kwema?
Kwema kabisa.
Waitwaje?
Mimi naitwa Festo Feruzi kutoka Sumbawanga.
Kutoka Sumbawanga.
Vijijini kabisa.
Sumbawanga wako vizuri huko?
Vizuri kabisa.
Leo huku mambo atakuwaje? Maana Sumbawanga nako.
Yaani mpaka mimi kuja kufika huku nina uhakika na kitu. Imetoka Sumbawanga Kasanga kule mpaka hapa nimefika hapa, nina uhakika na kitu ambacho kimenileta huku Mbeya.
Uhakika ni upi leo hapa?
Uhakika wa kufunga magoli na kama unavyofahamu na ubingwa ni wa kwetu.
Sawa, ubingwa tayari na leo mnakabidhiwa kombe lenu. Sasa humu Mayele atatetema huku au
Lazima atatetema. Lazima atatetema. Yaani uhakika huo upo.
kwa mmeshachungulia huko?
Lazima atapiga na atafika mahali.
Ngapi?
Na hata akifunga viwili vinatosha tu.
Ngapi?
Vya maudhi, viwili vya maudhi.
Sasa leo vya maudhi vinakuwaje?
Viwili vya maudhi. Yaani uhakika hata kama wako wanne ataenda kupasua pale pale atafunga viwili. Hivyo
Hiyo.
lazima atapiga tu.
Haya, anasema shabiki wa nani? Njoo hapa. Huyu subirini kwanza. Kwanza kitu cha kwanza hapa wananchi mpigeni makofi huyu. Sasa sikilizeni, kwa nini mwambia mpige makofi? Huyu kaja kushuhudia leo mnavyokabidhiwa kombe lenu, si ndio? Kwa hiyo mna haki ya kumpigia makofi kwamba huyu bwana kajiamini, alafu ujue kaonyesha uzalendo. Mambo fresh.
Mambo vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Gwamaka.
Omaka, wewe unaishi wapi?
Mimi naishi mtaa Block T hapa hapa Mbeya.
Wewe kilichokuvutia kuja hapa kumwangalia mtani leo ni nini?
Kwanza napenda niwape hongera wananchi. Wamefanya kazi kubwa kwa msimu huu.
Wananchi mnapewa hongera, mmepoa kama hivyo, hamna niangusha.
Itakiwa wapige na makofi kabisa.
Basi mpigeni makofi anaendelea. Force jamani. Sikaje eh?
Kwanza mimi ni mshabiki wa Simba kindakindaki na nashabikia Simba tangu enzi za kina Joseph Kaniki, kina Gabrieli, kina Selemani Matola, makocha sasa hivi, kipindi hicho akina Mwameja. Kwa hiyo naifahamu historia ya Simba sana. Wakati huo pia zilipendwa kama anavyosema, lakini tunawakabidhi saizi ubingwa ni wa kwao, wamepambana, wamefanya kazi nzuri sana. Hamna utofauti mwingine ambao tunaweza kusema. Sisi Simba tunajipanga. Leo Mbeya tunaingia hapa saa 9 kama sio saa 10, wakati mbungi ikiendelea kupigwa hapa ndani. Kwa hiyo hongereni sana wananchi.
Sasa mwapa hongera, afu eti wao wanasema kwamba wanakuja kutetema hapa. Wewe unavyoangalia, unavyoona Yanga na ukiangalia Mbeya City kuna mtetemo kweli hapa?
Tunasema mpira ni mchezo wa furaha. Nikiwa kama pia ni shabiki wa Simba, lakini mimi ni mkazi wa Mbeya, ndio maana jina langu mlisikia kama anavyoitwa Gwamaka, kwa maana kwamba mimi ni Mnyakyusa OG kabisa.
Mwa umesahau Gwamaka Mwakipose.
Kwa hiyo tukimalizia na mwa hapana. Gwamaka Mwakilili.
Mwakiaga.
Vikundilila Pandege, umeelewa? Kwa hiyo Mbeya tunasema koma kumwanya. Tunaomba tu, manake mpira unapigwa juu tu hiyo.
Maana gani?
Juu kwa juu. Wenyewe hapo wanajua, ndio maana umeona kimya kidogo. Wanajua shughuli inayo.
Wewe unajua atapigwa pira jingi na Mbeya City leo.
Tukiacha hivyo mambo ya Simba na Yanga, Mbeya City kwanza ni timu ambayo imeleta ushindani mkubwa kwa msimu huu. Kwa hiyo na mimi nawatakia kila laheri, ila wananchi tayari washachukua ubingwa. Kwa hiyo na wenyewe tuwatakie kila laheri, lakini mpira tunaenda kushuhudia uwe mpira wa amani, uwe mpira wa upendo, burudani ikatawale.
Anasema burudani ikatawale. Umetoka Songea.
Songea. Nimekuja kuchukua kombe langu hapa. Naitwa Hamisi Aziz Ki.
Hamisi Aziz Ki, mbona hiyo kivi?
Bokasa va Motongo la sie is the Burkina Faso to from Young Africa in Tanzania. Is Kongolota sio Yanga. Yanga is win is champions. Lazima nichezee Yanga, siwezi kwenda kwa makolo. Mimi Aziz Ki nakuja Yanga Afrika.
Licha ya kwamba leo mnakwenda kukabidhiwa kombe lenu la mabingwa wa ligi kuu ya NBC. Nini kingine ambacho unatamani kukiona leo katika timu yako?
Natamani kuwaona Simba wawepo uwanjani watukabidhi kombe waheshimiwa. Waimba kwaya wanakuja saa ngapi wanakuja? Saa 9. Waimba kwaya akija moja kwa moja aingie ndani kwa sababu mgeni rasmi atakuwa jukwani Yanga Afrika. Yeye atakuwa mwimba kwaya kama sisi zamani tulikuwa tunamaliza shule. Lazima mgeni rasmi akiwepo basi na vaa uniform zetu tunapiga kwaya fresh. Yani Simba ndio mwimba ngonjera leo.
Naona uko na ungo.
Naam, mchele wa Mbeya.
Lakini kama kawaida yako una red card.
Kadi nyekundu kwa Babla hiyo. Hiyo kadi nyekundu kwa Babla. Simba umefilisi, Ahmed Ally Simba umefilisi, makombe yote kabeba tena Manara. Kila mwana Simba anakula kadi nyekundu dadangu. Manara mtumbadi haki ya Mungu tena. Na saizi yule Manara anaitwa Bugatti makombe mara 5. Mimi nakwambia saizi Simba wambaki kama makumbusho tu 7-7.
Na ungo wa nini sasa hujanijibu kuhusu ungo.
Mchele wa Mbeya tunapepetea humu leo, mchele wa Mbeya Mbeya City tunapepetea humu.
Kwa hiyo hakika kama leo mnawafunga Mbeya City.
Nakwambia ndugu yangu, sherehe taingiaje mchanga mwanangu? Hii sherehe leo hapa tunakula pilau biliani, biliani la njano tunapiga leo biliani humu nakwambia.
Sasa Mbeya City wanasema sawa, ama mtakabidhiwa kombe mbele yao, lakini wanahakikisha kwamba wanauchana mkeka wenu nyinyi ule wa kutokufungwa.
Kombe sio wao tu, wametukabidhi wengi. Sisi Simba angetufunga sisi tusingebeba kombe. Nakwambia mpaka saizi Simba angetufunga pointi ngapi zao 6 zile. Saizi tungekuwa tusoma bingwa. Kwa hiyo katika ubingwa huu na yeye kachangia. Simba kachangia kabisa na tumeenda kumtoa kule. Saizi Simba mfilisika.
Akafilisika hapo, unaona wanashusha vitu huko.
Ndugu yangu wewe, saizi Simba kama ndugu yangu mchezaji gani Sali akaenda kule Ureno.
Wewe uone vitu wanavyoshusha huko.
Sijui nani Aziz Ki Yanga Afrika Manzoki.
Aziz Ki kwani tayari mbona bado?
Ndugu yangu nabisha serikali. We serikali wanajeshi hapo shusha bendera ya taifa usitembee usifurukute. Yaani Yanga ni wanajeshi. Sisi tunashusha bendera ya taifa, Simba asimame hivi. Unakwambia
Sasa leo huko wanasema hamna kutetema wala nini, labda mtetemeke.
tuteteme tusiteteme, si Yanga bingwa, mabingwa hiyo hapa mara 28 hiyo hapa. Hiyo hapo tuteteme tusiteteme. Mbona Msuva aligawana kiatu na yule Abdulrahman Musa? Kwanza kuna shida gani? Si Yanga tunataka sisi mwaka huu tuwe machampioni sie, maana niongee Kifaransa kwa sababu mwaka huu hata Kiswahili chenyewe naona kazi. Bondene la ngai Yanga Afrika mokate mbe ya mutu ya Kongo, bolingo na ngai te ya mutu ya Koffi Olomide. Hatuwezi kuamalika siko Koffi Olomide afu tukose ubingwa.
Jamani jamani. Haya maneno ya wanayanga hapa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Mbeya City dhidi ya Young Africans Sports Club. Ni majira ya saa 9:30 za alasiri. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na hii ni Mpenja Na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina ya XCMG. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Mbona wananchi mmelalalala hivi? Yaani hamna vibe. Au hamuamini hivi?
Tunatetema. Leo lazima tunatetema leo. Mimi nimetoka Sumbawanga, sawa?
Sumbawanga wengi leo.
Tumetoka Sumbawanga, tumekuja kushuhudia mzee wa kutetema na viatu vya dhahabu anachukua. Lazima
Viatu wanachukua vipi na wanachuana na George Mpole?
George Mpole lazima leo ateteme mara mbili.
Ni mdogo huyo.
Ni mdogo, ni vijana mdogo. Lazima yeye ateteme.
Kwa nini lazima?
Kulingana na wachezaji ambao wanaomchezesha mle ndani. Lazima ateteme.
Mbona anachezeshwa vipi Mayele?
Kuna viungo na Feitoto, Aucho, kuna Bangala, ndio viungo mahiri kule mbele. Lazima ateteme. Lazima ushindi, lazima ushindi. Leo tunapika 3-0.
3-0 hii kwa Mbeya City. Mbeya City unaichukuliaje?
Mbeya City ni vijana wadogo. Sisi timu ni kubwa, timu ya wananchi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Kili Hao ni kamnyosho huyu.
kili. Panda juu. Wewe, wewe.
Goal! Wow.